So after the wall was built, and then there was the arranging of the people according to the way Nehemiah chapter 7 puts it. So now we go to chapter number 8. I want us to go to chapter number 8. And in chapter number 8, we are going to read from verse number 1. All the people came together as one in the square before the water gate. They told Ezra, the teacher of the law, to bring out the book of the law of Moses, which the Lord had commanded for Israel. So, on the first day of the seventh month, Ezra the priest brought the law before the assembly, which was made up of men and women and all who were able to understand. He read it aloud from daybreak till noon as he faced the square before the water gate in the presence of all of the men, women, and others who could understand. And all the people listened attentively to the book of the law. Ezra, the teacher of the law, stood on the high wooden platform built for the occasion. Beside him on the right stood Mattithiah, Shema, Ananiah, Uriah, Hilkiah, and Maaseiah. And on the left were Pedaiah, Mishael, Malkijah, Hashum, Zachariah, Meshullam. Ezra opened the book. All the people could see him because he was standing above them. And as he opened it, the people stood up. Ezra praised the Lord and the great God, and all the people lifted up their hands and responded, Amen, Amen. Then they bowed down and worshiped the Lord with their faces on the ground. So katika kitabu cha Nehemiah now chapter number 8, note that ukuta imeshajengwa, watu wameshapangwa, na sasa the city is in order. The city is in order and the people now look to have settled. So wakati tunasoma katika Nehemiah chapter number 8, watu wa baada ya kupangwa na city kuwa ikiwa jinsi sasa iko settled vile ilikuwa settled, the people went, they are the ones who went. Give me chapter verse 1. Watu wakakusanyika na wao waka, verse 1, and all the people came together as one in the square before the water gate. Watu wakaungana na wakaenenda kwa water gate. If you remember ile diagram yetu hapa, sijui kama unaweza kumbuka water gate ilikuwa side gani? Wakati board ilikuwa hapa, water gate ilikuwa wapi? Ilikuwa pale, si ndio? On that side somewhere pale chini hivi. That is where the water gate was. Unajua kwa nini nilikuwa nawaletea hiyo diagram? Ili wakati unasoma unakuwa na clue. Wakati nasema watu walisimama kwa water gate, at least you have a clue walikuwa wanasimama wapi, temple ilikuwa wapi, water gate ilikuwa wapi, fish ilikuwa wapi. And so now after the settling ya kwamba the wall is built and the people have been given responsibilities, they have been told nani anafaa kukua wapi, nani anafaa kufanya nini, ni nani ako kwa jamii ya priesthood. Hivyo after vitu zote ziko settled, now the people gathered na wakaenenda kwa square at the water gate. So wakaenenda hapo. After going there, they told Ezra. Ezra was the priest. Wakaambia Ezra, sasa bring the book of law of Moses, utusomee. You know, these people, for a long time, they had been in a place where they were not exercising what, unajua, they had been captives. Yani walikuwa wamefanya dhambi, wako distant na Mungu. But now, as they were rebuilding, as they were going through that journey, their hearts started melting for God. Na sasa inafika wakati ambapo they are even themselves ndio wanatumana. Sisi tunakusanyika, alafu tunatumana. Tunaenda tu kwa bishop, tunamwambia askofu, tusomee neno sasa. They got to that kind of a point. Now these people gathered at the square and they told Ezra, tusomee neno. Na Ezra naye akakuja akawasomea neno. Na Biblia inasema ya kwamba they were by the city gate. Wakati tulikuwa tunaangalia the gates, sorry, not the city gate but the water gate. Wakati tulikuwa tunaangalia the different types of gates, tulikuwa tunasema ya kwamba every gate has a significance na ilikuwa na maana yake.
Na ukisikia kwamba walikuwa kwa Watergate, water, maji kwa Biblia, it represents the word of God. It represents cleansing. Hata kwa kawaida, even in layman's language, si maji ni ya kung'arisha, si maji ni ya kuoga. So kwa hapo walisimama hapo, it was not just by coincidence, it was a representation of something, because the Watergate represents the word of God. Give me Ephesians 5:26. Ephesians 5:26. It was representing the word of God. Na sasa it was bringing cleansing to them, kwa sababu these people had been contaminated na mambo mengi sana. Ephesians 5:26 inasema, to make her holy, cleansing by the washing with water through the word. So water is a representation, or the cleansing of the water is a representation of kusafishwa na neno la Mungu. Na kwa hivyo wanaposimama kwenye Watergate, si coincidence, ni kwa sababu hawa watu kwa muda mrefu hata hawajakuwa na nafasi ya kusoma the laws of Moses. Kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya tu mambo hivi hivi tu. Na sasa their hearts, nyoyo zao zimefika extent kwa sababu wameona jinsi Mungu amewashindania walipokuwa wanajenga ukuta. Wanaona wakati venye Mungu ameshindania Nehemiah wakati walikuwa wanajenga ukuta. And now their hearts, nyoyo zao, because of walking in the journey with God and experiencing vile Mungu anafanya, hata wanatamani kukaa chini na kusubmit kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mpaka wanafika nafasi ya kuambia Ezra, come, kuja utusomee neno. It's been a while. Kuja utusomee neno. Na wanakaa hapo. The Bible says, tukirudi hapo kwa Nehemiah, inasema ya kwamba they stood there kutoka asubuhi hadi saa 6 wakisomewa neno. Wakisomewa neno. Hakuna kitu kingine inafanywa, ni kusomewa tu, kusomewa tu. Wewe niambie, tukae hapa kutoka asubuhi hadi saa 6, ni neno tu inasomwa. Tutakuwa tumesoma neno kwa urefu sana. Na walikaa hapo, they were patient, they were listening. The Bible says that they were attentive, and all the people listened attentively to the book of law. Walikaa hapo wakisikiza, wanasikiza tu vile Ezra anasoma attentively, attentively wanalisikiliza neno lake, na wakakaa wakasomewa, na kwa sababu their hearts had been melted, they had got to a point of being hungry for God. Wakati neno la Mungu lilikuwa linasomwa, they were crying, they were weeping, they were feeling we need to get back to this God, kwa sababu for a long time they were away. For a long time hawakuwa wamekaribiana na Mungu. Na wakati wanasomewa, unajua kama sasa ukifika extent ya kuwa na njaa ya neno la Mungu, kuwa na njaa si kusukumiwa, kwa sababu si Nehemiah aliwaendea, si Ezra aliwaendea, sio watu wowote waliwaendea, wao walikusanyika wakamuita. So these people walikuwa wamefika level ya kuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu. Na kwa hivyo wakati, so their hearts had been prepared. Hawakuwa na blocks za neno la Mungu, hawakuwa na obstacles wamejiekea kwamba the word of God cannot get to their hearts. So as the word of God was being read to them, mahali ambapo inawakata wanasikia wanakatwa na wanaiabsorb, si kureject, because they were hungry. So when you can imagine the laws of Moses, even assuming walisomewa the 10 Commandments. So as they are being read, if you're guilty somewhere, unaona huyo mtu ako remorseful, huyo mtu anatubu, huyo mtu analia, huyo because anasikia neno la Mungu limesema sifai kufanya hivi na hivi ndivyo nimekuwa nikifanya. So they were weeping and crying and repenting and doing all those things in front of God. Bwana asifiwe sana. And my brothers and my sisters, I wish we can get to a point like this, ya kwamba unatamani neno la Mungu likuambie. Unajua wakati mwingine we are choosy. Wakati tunasoma neno la Mungu, we want to be choosy and read where it is convenient for us. Mahali ambapo ni convenient, mahali ambapo panatuambia that which we want to hear. But these people, they got to a point ambapo wanasomewa na wanalichukua vile lilivyo, and they were keen to do what the word was telling them to do. And so if you continue with chapter number 8, inaongea kuhusu vile how the people walikuwa hapo wanafundishwa neno la Mungu, wana repent, and the reassurance of God, and they were happy because the mercies of God are new. Bwana asifiwe sana. And after they heard, nitolee hapo kanini. And after walisikiza neno la Mungu na wakatengenezwa na If we, wacha Nelson atuwekee kutoka verse number 7. Because it was a point of restoration. Besides kukua ya kwamba ukuta ilijengwa, that was not all. That was a physical restoration which was symbolic. Na sasa imefika mahali pengine ambapo ni kwa spiritual restoration, because they could have restored the wall and restored the temple and restored other things, but their spiritual nature has not been restored. So they had to go hand in hand, whereby ukuta ilijengwa, gates zilijengwa, kila kitu ilijengwa, and now the city is okay. Wamepewa responsibilities and now everybody knows where they should be working, but now what is the condition of their spiritual life? Tunaweza kuwa tuko hapa, kanisa letu liko sawa, majengo yetu iko sawa, kila kitu ambacho tuko nacho iko sawa, lakini maisha yetu ya kiroho imerejeshwa mahali inastahili kukua, kwa sababu hawa watu walitumia siku nyingi kujenga ukuta na ukuta ukajengwa ni sawa, na mambo yote kwa the city, the physical appearance of the city ilikuwa sawa, but now pamoja na hayo mambo ilikuwa ya muhimu sana ya kwamba even their spiritual life ikuwe restored. And now this is where they are. They have got to a point of spiritual restoration. And chapter verse number 6 to 8, 6 to 8. 5, tuanze, okay. Tuanze 5. Ezra opened the book. All the people could see him because he was standing above them. And as he opened it, the people stood up. Ezra praised the Lord, the great God, and all the people lifted their hands and responded, Amen, Amen. Then they bowed down and worshipped the Lord with their faces on the ground. The Levites, Jeshua, Bani, Sherebiah, instructed the people to They read from the book of the law of God, making it clear and giving the meaning so that the people understood what was being read. Then Nehemiah the governor, Ezra the priest and the teacher of the law, and the Levites who were instructing the people said to them, This day is holy to the Lord our God. Do not mourn or weep, for all the people had been weeping as they listened to the words of the law. Nehemiah said, Go and enjoy choice food and sweet drinks, and send some to those who have nothing prepared. This day is holy to our Lord. Do not grieve or the Yesu Kristo. Asante kwa.